Yes, ni kwa mara nyingine tena mwamba wa Ouagadougou Stephen Ki Aziz akiondoka na tuzo ya mwezi Oktoba. Taarifa kutoka kamati ya tuzo za TFF inasema kiungo mshambuliaji wa Young Africa Stephen Ki Aziz amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023 kwa 2024, huku Robertinho Oliveira wa Simba akichaguliwa kuwa kocha bora wa ligi kuu kwa mwezi huo. Aziz Ki amewashinda Moses Phiri wa Simba na Max Nzengeli wa Young Africa alioingia nao kwenye fainali kwenye mchakato wa tuzo za mwezi uliofanyika ama uliofanywa na kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF, ambapo Ki alifunga mabao 4 katika dakika 278 za mchezo minne aliyocheza timu yake ya mwezi huo wa Oktoba. Kwa upande wa Oliveira aliongoza Simba kushinda michezo yote mitatu aliyocheza mwezi huu akiifunga Tanzania Prison namba mabao 3-1, Singida Big Stars, lakini pia akiwafunga Ihefu magoli 2-1, ambapo aliwashinda Miguel Gamondi wa Young Africa na Abdu Hamid Mwarin wa KMC aliyoingia nao fainali. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Helen Estate mkoani Mbeya Malule Omari kuwa meneja bora wa uwanja wa mwezi Oktoba kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya mchezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu. Hii ni mara nyingine tena Stephen Ki Aziz kwa mwezi Oktoba akiondoka na tuzo mbili, tuzo ndani ya klabu ya Young Africa ambayo inatolewa na NYC ambayo Young Africa alishinda akiwashinda Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia leo hii amewashinda Moses Phiri na Max Nzengeli kwa mara nyingine tena, na hii itakuwa ni tuzo yake ya pili tangu kuanza kwa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 kwa 2024. Mwamba wa Ouagadougou kiwango bora kabisa kwenye mechi Azam FC kimempa alama kubwa kwenda kutoa tuzo hii mbele ya Max Nzengeli ambaye mchezo uliopita alifunga mabao 2-0, Yanga wakibuka na ushindi huo katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Kituo kinachofuata Young Africa dhidi ya Simba Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Aziz Ki akatafanya makubwa